Kwa majina naitwa Joseph Banzi, ni sales manager wa kiwanda cha King Lion Dodoma. Tukianza King Lion, King Lion ni kampuni ambayo inadili na bidhaa mbalimbali ikiwemo mabati, pikipiki, guta pamoja na ventilators pamoja na generators na water pump. Hizi ni bidhaa mpya. Tukiongelea suala zima la utofauti wa King Lion na makampuni mengine, King Lion kwanza imejikita katika swala zima la quality products, yani bidhaa zenye ubora, lakini wakati huo pia bei rafiki kwa wateja, kwa maana ya kwamba tumeaim zaidi kuwapata wale middle income earners, lakini high income earners, yani watu wenye kipato cha kati pamoja na watu wenye kipato kidogo. Hivyo basi kama nilivyosema awali ya kwamba sisi lengo letu hasa linadili na hao wateja wenye kipato cha chini lakini wenye kipato cha kati. Kwa hiyo kwa swala zima la installment basis, kwa maana ya kulipa kidogo kidogo, utaratibu wetu kwetu upo.
Mbali na maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma mnapatikana wapi?
Hapa Dodoma tunapatikana Kizota mkabala na shule ya msingi Kizota pale, ukishapita pale by road mbele kabla hujafika Chifu Asili kwenye kituo cha daladala kushoto utaona bango kubwa la King Lion. Kwa karibuni sana. King Lion ina mpango wa kufika mikoa yote Tanzania, na sio tu mikoa, tayari sisi tumesha expand biashara zetu hata nje ya Tanzania, yani kwa maana ya bara la Afrika. Kwa maana ya kwamba tayari tuna kiwanda kiko Rwanda, tuna mpango wa kuexpand Kongo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa swala zima la Singida inawezekana, kwa sababu sasa hivi tuko katika big project ya Kibaha, ambayo hiyo big project ya Kibaha ina maana itaweza kuzalisha I mean, hizo itakuwa na nani mashine za kuzalisha mita zaidi ya 400,000.
Naitwa Kedrick Mwakipesile, ni sales officer wa King Lion Investment Company Limited, kiwanda ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa vitu tofauti tofauti, lakini kwa leo nitakwenda kubezi kwenye production mambo ya mabati. King Lion ina kiwanda ambacho kinapatikana njia ya Singida Road, Kizota, mkabala na shule ya msingi. Tunajihusisha na uzalishaji wa mabati aina tofauti tofauti, tukianza na 84 ambayo hii 84 yenyewe inakuwa na mifereji minne. Utofauti wake 84 na 85 ni ile mifereji ya katikati. Lakini pia tunazalisha bati inaitwa corrugated, bati yenye mgongo midogo ambayo ina migongo 12. Lakini pia tunazalisha mabati ya vigae. Tuna kigae ambacho kinaitwa Milano Tiles na kigae ambacho kinaitwa Torino Tiles. Hivi ni vigae ambavyo vinapatikana katika kampuni yetu ya King Lion Investment Company Limited. Branch yoyote ambayo utafika ukiomba bidhaa hizi utapatiwa. Lakini pia King Lion tunazalisha msumari wa bati. Huu ni msumari original kabisa ambao unatengenezwa kutokana na mfumo wa madini ya bati yenyewe. Utakusaidia msumari kuto kupauka kwa wakati na kudumu kwa muda mrefu bila kula kutu. Lakini pia kampuni ya King Lion Investment Company Limited tunakwenda kufungua kiwanda kikubwa kabisa ambacho kinapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Hichi kiwanda kitajihusisha na uzalishaji wa koili. Sasa tutakuwa tuagizi tena koili toka nje ya nchi, tutachukua koili kutoka katika kiwanda chetu ambacho kitapatikana katika mkoa wa Pwani pale Kibaha. Na huu unaouona hapa ni utaratibu namna ambavyo koili zitakuwa zinazalishwa mpaka kufikia hatua ya mwisho zinapoenda kumfikia mteja. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote wote ambao wako ndani ya nje na nje ya Tanzania, kwa sababu pia tuna viwanda nje ya Tanzania ambavyo tunafanya uzalishaji mzuri na tunasambaza vizuri. Kwa hiyo bidhaa yetu zitaenda kuwa katika ubora uliovuka viwango vya juu kutokana na madini na material ambayo tunakwenda kuyatumia. Kwa hiyo nipende kusema asanteni sana na niwakaribishe King Lion Investment Company Limited kwa bidhaa bora, bei rafiki, huduma rafiki.